Of course kilichotokea leo kama ambavyo mmeona ni maandamano ambayo yameleta taharuki na fujo kubwa katika wilaya yetu ya Busega. Na haya chanzo ambacho ukiwasikiliza wananchi wanasema kwamba ni kwa ajili ya kupotelewa kwa mtoto. Watoto wawili walipotea siku ya tarehe 19 usiku, ililetwa taarifa kwamba watoto wamepotea, na walileta taarifa kituo cha polisi na polisi wakaanza kuifanyia kazi taarifa hiyo kuhakikisha watoto wale wanapatikana. Ni watoto wa familia moja ambao matumbo mawili tofauti. Ni dada alienda kumchukua mdogo wake katika nyumba, baada ya kumtoa katika nyumba moja kumpeleka kwenda sehemu nyingine akapotelea hapo katikati, hajulikani alipo, lakini sisi kama serikali na polisi tunaendelea na juhudi za kumtafuta. Sasa tukio hilo limetokea juzi usiku, ni siku moja tu kuamkia leo. Leo wananchi wameandamana wakidai kwamba kuna upotevu wa watoto, lakini mimi kama mkuu wa wilaya nimekuwa hapa kwa miezi takriban mitatu minne tangu mwezi wa tatu tarehe 9 ilivyoteuliwa, sijapata tukio la kupotea kwa watoto. Hili ndio tukio la kwanza katika kata yetu ya Lamadi. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba pamoja na tatizo kutokea, lakini wananchi hawapaswi kujichukulia sheria mkononi. Umeona athari zilizotokea, wajumbe wakuu wamepigwa, mimi nimepigwa mawe, kituo chetu wamejaribu kuchoma kituo. Kwa hiyo madhara ni makubwa. Ni vyema kukaa chini kuongea na kujua tatizo ni nini na kuchukua hatua ya pamoja, lakini kujichukulia hatua mkononi sisi kama serikali hatuwezi kuruhusu. Leo mnaona mabomu yamepigwa ni kwa sababu walizuia magari yote, wakawa wameanza kuharibu miundombinu mbalimbali ya serikali, lakini wakaanza kuharibu hata vitu vya watu binafsi, maduka wameanza kupiga, kufungua, kuiba, lakini mabasi ambayo yalikuwa yanatoka Mara, yanatoka mikoani kupita hapa walikuwa wameyazuia, na nyinyi mmeshuhudia mabasi yamepigwa, yamevunjwa vioo. Sasa sisi kama serikali hatuwezi kukubali, hatuwezi kabisa kukubali, na nchi hii ina utaratibu, lazima kila kitu kifate utaratibu. Kuna tatizo, zipo mamlaka, wapi tupeleke, tuwasikilize, tutatue kwa pamoja. Sisi serikali hatujalala. Jambo limetokea juzi siku jana, polisi walikuwa kazini kwenye operation kuangalia ni wapi mtoto kaenda kutafuta na wapi mtoto kaenda, lakini haya yanayotokea tunayakemea na sisi sahihi. Lakini tunachotoka vijana wengine wa miaka 16, 10 na ngapi mmewaona wameanza kurusha mawe. Ukimuuliza mimi kama DC na wengine shahidi namuuliza, wewe shida ni nini? Ananiambia kwamba yeye sisi tumeingia tu kuandamana, shida wanaijua wanalamadi. Sasa sio sawa. Sisi kama serikali na nyinyi kama vyombo lazima kwa pamoja tukemee haya. Amani ni tunu, amani ni muhimu kwa kila mtu, sio mimi mkuu wa wilaya, sio serikali peke yake. Amani ni muhimu kwa kila raia na kila mwananchi. Kwa hiyo tutunze na tuidumishe amani.